Nikushukuru Sheikh Samir. Hey, yale ya mambo ya kimitandao sio riba, lakini wachangiaji wengine wanakuja. Au tushachoka?
Ah, bado sana, bado sana.
Tumechoka, mimi nimalize mpira. Mimi ndo refa. Sio riba. Na yale mambo ya kibenki biwasi wajizi ni riba. Lakini kama vile takuwa nilivyoelewa mimi, lakini unaweza ukaichukua ile pesa huku ukiamini kwamba hii ni haramu, nenda kaiweke katika jambo la maslahi ya kijamii, ndio hivyo. Na wala wakati unapeleka huko usitie nia kwamba hii sadaka. Ndio nilivyoelewa hivyo eh? Wewe iache, mwachie Mungu mwenyewe. Kama anataka kukuofa siku ya kiyama atakuonesha. Ina maana anaweza akakupa thawabu sio kwa sababu ya ile pesa ya riba, kwa sababu ya ule mtazamo wako. Ndivyo nilivyoelewa. Lakini watu wanakuja. Lakini la tatu, kuzidi faida kulikoni mtaji sio riba. Lakini pia usisahau patachunguliwa sababu iliyopelekea faida kuzidi. Wa idha urifa sababu zada alajabu. Inawezekana kilichopelekea faida kuzidi, we muongo, usionyeshe faida mwenyewe radhi, nimeonyesha onyesha kule kwenye spika. Yaani wewe muongo, yaani wallahi wa billahi, yaani mimi hapo faida yangu 200 tu, yaani hapa kwa sababu ninakujua Sheikh Samir, lakini ingekuwa mtu mwingine nisingekubali. Kwa hiyo umeongopa, ndiyo maana ile faida ikawa nyingi. Wanasheria wanasema albayu halalun wa fihi haramun, biashara ni halali lakini haramu ipo ndani yake, ambayo ni nini? Ule uongo, kwa sababu ile haramu haikurudi katika msingi wa jambo lenyewe. Ule uharamu ungerudi katika msingi wa jambo, kama vile kuswali bila udhu ni jambo lenyewe, hili ni haramu kuswali pasina udhu. Kwa hata ukiswali swala hamna. Hayo ndio maelezo. Sheikh Samiri kanyosha kidole kwa sababu nilihitaji, sikupi maiki. Unajua lazima ifike wakati wasituoneshe wanapendeleana kina Samiri. Wacha tuweke mtu katikati hapa. Ha? Inawezekana kile kitendo cha kumweka mtu kati ya Sheikh Samiri na Sheikh Samiri kikaleta maana nyingine. Hata wale wanafunzi wa Imamu Abu Hanifa, si alikuwa mfupi eh? Alikuwa anapenda kukaa katikati, walitazamana wakawa wanacheka. Sheikh anawaangalia kwenye saiti mia, mmoja akasema anta kanuni baina lami alifi, ha? Wewe ni kama kanuni kalichokaa katikati ya lamu alifu. Akacheka akawaambia walaula nunun la kuntu mala. Hiki kinuni mnachokiona hapa kidogodogo kisingekuwepo nyinyi mngekuwa la, ina maana si lolote. Kuna mtaani tunapata heshima, watu wanatubusu kwa hiki kinuni hapa. Kwa hiyo inawezekana kuweka mtu katikati kabla kati ya Sheikh Samiri na Sheikh Samiri ikawa kuna kitu. Sheikh Uthman ala mas chango katika hayo
Naam.
ala baraka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ipo kaida mashhura inayosema kullu qardin jarra manfa'atan fahuwa riba. Kullu qardin jarra manfa'atan fahuwa riba. Kila kopesho ambalo linalenga kuvuta maslahi kwa mkopeshaji, hiyo ni riba. Mkopeshaji anatakiwa kusubiri maslahi na manufaa yake kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, kwa kumsaidia huyu mwenziwe Ambaye kaja kumkopesha. Kwa hiyo kuongeza hapa kwenye nukta ya masala ya benki, alizungumza vizuri akasema, ikiwa unapeleka pesa zako benki toka mwanzo, lengo lako naweka hizi pesa benki ili zizae, nikija kuchukua pesa zangu nikute kilichozidi. Na alieleza kama hapa mambo yanazingatiwa kwa nia, ndio ile innamal a'malu binniyat. Sheikh Samiri akatuambia hii itakuwa riba, lakini yule mtu alokwenda kupeleka pesa benki lilhifdhi, lengo lake pesa zake zikahifadhiwe tu, basi siku ambayo atakuja akakuta kuna kiasi kimezidi zaidi ya kile alichoweka, iki atakichukua na atakwenda nacho. Sasa na kusema ametuambia fakuluhu hanian maria. Ziada yangu kwenye eneo hili, akthari yetu sisi watu wengi wetu, na ni vizuri nikajitaja mwenyewe na wewe ulinitaja vizuri sana ukasema mie nasalisha kwenye msikiti wa watu wenye pesa na mie sina pesa. Hapa ulisema kweli kuliko siku yoyote nyingine. Huko kuwa kwangu sina pesa, mimi ninazo akaunti za benki tatu, hazina kitu, lakini ninazo. Ya kwanza ni benki ya Amana, na ya pili ni DTB, nina akaunti yangu pale, na benki nyingine ni CRDB. Kusema kweli, mimi sikupeleka hivi visenti nilivyovipeleka kama viko kwa lengo la kuwa nipewe ziada min awali al-amri, lakini kipo kitu ni vizuri tukakieleza ili mujtamaa wa Kiislamu wakakijua. Haruhusiwi mwanadamu yoyote kutumia mali ya mtu yoyote bila idhini ya mwenye mali hiyo, sawa sawa na alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, la taakulu amwalakum bainakum bilbatil. Kutumia mali ya mtu yoyote bila idhini ya mwenye mali ni katika huo huo mlango wa kula mali ya mtu kwa batili. Ukweli ni kwamba tukipeleka pesa zetu benki kwenda kuwekwa, hazendi wekwa, haziwekwi kabisa zile pesa ya Muharram. Watu wa benki wanakwenda kutumia zile pesa kaifama yashaun, wanakopesha watu kwa zile, yani rasilimali ni pesa yangu mimi, lakini Sheikh Muharram ukienda wakamkopa unakopeshwa kwa pesa yangu mimi. Mie mwenye pesa yangu sikushirikishwa chochote na wale watu wa benki, na watakupangia na hiyo riba wakati wa kulipa. Wa afana Allahu ta'ala min dhalik. Siku ukipeleka hayo malipo uliokopa waliokukopesha kwa pesa yangu mimi na hizo riba, sasa wao benki watafaidika. Wakifaidika watakasimu hiyo faida walioipata, na mie mwenye mtaji wangu wanitilie kidogo. Yaani wametumia mali yao kama rasilimali na imezaa, mimi sikutaarifiwa, na faida kubwa wamechukua wao, alafu kiasi kidogo nitatiliwa mimi.
Rasilimali ndio nini?
Rasilimali, mtaji.
Ah, sawa.
Rasilimali ni mtaji. Pia wanafanyia biashara, na haya maneno tunayo dalili nazo kutosha kabisa. Wanafanya biashara kubwa kubwa watu wa mabenki kwa zile pesa au mitaji zilizowekwa na wateja wao bila kuwashirikisha chochote, na zingine za haramu. Tamam, kweli anaongeza huko. Sasa kimsingi, kwa maneno mazuri ya Sheikh Samiri, kwa mtu wa aina yangu ambaye sikupeleka mali yangu kule benki lilqadhi, nimekwenda wakopesha wafanye biashara wanilipe, bali nimepeleka mali yangu kwa ajili ya hifdhi. Na hapa huko mlango mwingine babul wadia, wanihifadhie mali yangu, wameitumia bila ridhaa yangu.
Na wakapata faida la yusihi kitabu hafidh. Baada idhin, mwisho wa mwaka nakuta 5,000 10,000 wameniwekea ile pesa, mimi natakiwa kuichukua hania maria, nende nikaitumie, bali kwa lugha nzuri, mimi ndo niloibiwa. Mimi nimeibiwa na watu wa benki kwa kule kutumia mali yangu bila ridhaa yangu, na kisha wakanipangia mimi cha kunipa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwahi kusema, man istamalnahu fi shay'in falyati biqalilihi wa kathirihi fa in iqtata'a minhu sahman faqad iqtata'a minhu sahman minan nar. Tutakaye mtuma kitu akatufanyie kazi yetu, kisha kule kikazaa, yani kwa lugha ya sasa kile tulichomtuma yeye kikapatikana cha juu, lakini kile cha juu kwenye msingi wa kitu tulichomtuma Mtume anataka kilichopatikana kule kiletwe chote, kiwe kingi au kichache. Akiamua kukata cha juu mwenyewe huko huko, Mtume katuambia sisi Waislamu, huyo mtu ameshajikatia kiwanja chake motoni kwenda kuingia. Sasa watu wa benki, bighadhi nadhar an masail almu'taqadat, bila kuangalia masala ya akida, maana tumeshaamiliana nao bila kuchunga hizo akida, wanatumia pesa zetu mutlaka, na kisha baadaye wakakutilia 15,000, 20, laki kwa mwezi, kwa kulingana na pesa uliyoiweka. Ikiwa min awali al-amri lengo lako haikuwa hiyo riba, kadiri Sheikh Samir alivyosema, kitakachozidi alama ara wallahu a'lamu, hizi riba uchukue na uende ukale. Wallahu wali tawfik.
Napata tabu kidogo
Yasallahu lana.
kuwa basi nifanye maswali mawili.
Niruhusu kabla ya maswali mawili, kuna ikhtiyaru na ikhtirar. Licha ya kuwa mfumo upo, yako mambo tele katika mujtamaa tunakwenda nayo na haiwezekani kuyakwepa tusifanye, lakini sio kwa hiari yetu, na tunajua kuwa huo ni mfumo. Fa ala sabili misali, masala ya bima.
Unataka kuja
Ala, ndio nimeanza mubtada, utakuja na habari.
Ata amrullahi fala tastajilu. Vyovyote itakavyokuwa, hata ikiwa kopo bovu, huwezi ukaanza kunawa kabla ya kujisaidia.
Tamam.
Lazima usubiri ujisaidia afu ndio kunawa. Nisubiri kipande hicho. Chukua kwanza maswali.
Tayeb.
Swali langu la kwanza, nina dhiki kubwa. Mfano babangu anaumwa, nimehangaika, yahitajika pesa ili atibiwe, nimefeli njia zote, nikakutana na bwana fulani. Huyo fulani kadiria wewe atakuwa nani? Akaniambia tatizo ni 200,000, takupa, lakini nitakupa kwa miezi mitatu, utarudisha 340,000. Sawa, nimesikia hiyo riba, nifanyeje? Baba afe au nichukue huu mkopo baba apone, alafu nifanye astaghfirullah, nifanyeje?
Hapa tamam. Hapa naogopa mambo mawili. La kwanza, naogopa kufungua mlango wa dharura kwenye masala ya riba. Naogopa sana kusema kama kuna dharura ikitokea nenda kale riba. Hili naliogopea Sheikh Muharram, na naliogopea na sababu mlango huu ukifunguliwa sasa utatumiwa na kila mmoja, na itakuwa kila riba ikiliwa ni dharura. Na kama tujuavyo sheria yasema adharura tubihu almahdhurat. Watu wa kawaida wenye hali kama ya Uthman Khamisi, ambaye ni katika wale watu qalla fi jaybihi an-nuqud wa shabba rasuhu wa laysa lahu fi wuddi nisa'i nasib, wakifunguliwa mlango huu, likitokea tatizo limekufika rohoni, basi kama kuna riba katika mlango huu ukifunguka, hofu yangu itakuwa riba tena haina haki. Kwa hivyo mimi kuwa baba anakufa na njia zote zimekosekana kuna riba, mimi natawakafu kuweka dharura hii. Lakini naongeza kitu hapa kutoka kwenye kinywa chako, njia zote zimeshindikana. Njia zote zipi hizi njia kushindikana? Mahia wewe ni njia zote kweli? Dunia ina njia chungu nzima ya akhi fadhi. Hizi zilizoshindikana hasa zipi mpaka iwe tunasema Zimeshindikana njia, hujafanya juhudi ya kutosha, endelea na juhudi mpaka zile njia inshallah, na usisahau dua wakati wa juhudi yako. Mwambie Mwenyezi Mungu, nafanya juhudi Baba, atakufa nisaidie nipate. Basi ukishindwa zako mpaka zile za Mungu zimeshindwa. Hapa juhudi yangu ni kuogopa kufungua mlango wa dharura katika masala ya benki. Wallahu a'lam.
Nadhani atakuwa ananisikia vizuri. Hili swali limetoka kwa kina mama, lakini mimi nilivyokuelewa, ngoja kidogo wageni wakae, tukipanda farasi wawili tutachanika.
Naam.
Lakini nahisi kwa majibu yako tunaziwia hili mibabi saddi dharia,
Baraka tamam.
kama hivi wanavyotangaza sasa hivi, sijui kuna mapafu ya nguruwe yana nguvu zaidi mtu akiwa na shida hiyo, na limegundulika, limepitishwa na wataalamu. Tukiliruhusu hili, nyumba zote zitafugwa nguruwe, hata nyumba ya Sheikh Abubakar. Mimi nikushukuru, lakini usinyanyuke, nikumalizie swali la pili kwa kuwa ulianza kugusa.
Ahsante.
Hili swali la pili lina A na B. Kwa bahati ulianza kugusa kitu pale. Bima hizi taxes tunazozitoa wenye bodaboda na wenye magari, bima inaingia kwenye riba? Lakini bima hiyo hiyo usisahau kuna ya afya pia ni riba. Si nimeendesha gari kinyume cha utaratibu, yange yange wakaniona wakanipiga kofi. Sitaki kusemea ile wamenikamata kwa kosa la kunitengenezea, nataka nitumie kwa kosa halisi. Umekwenda kwa spidi yenye kupitiliza ya hatari, faini 30,000 sikuwa nayo, baada ya miezi miwili inazaa. Je, ni riba? Bismillah.
Al-Allama, hukumu zinashikamanishwa na yale mambo ambayo ni dasturi na kawaida kutokea. Hukumu haziji kwa yale mambo nadiri, na hili nilisema hapa nyuma kidogo tu wakati ulipoongea na Akhi Sheikh Samiri. Bima alama yadhharu liya wallahu a'lamu, sitaki kuita bima kuwa riba bi ayi wajhi min alwujuhi. Bima nataka kuita kuwa ni dhulma, dhulma kutoka kwenye makampuni ya bima kuwadhulumu wateja wao. Hili ndio limdhihiri kwangu, wallahu waliyu tawfiq, na sababu nayo. Watu wa benki ala alghalib, watu wa bima huwa wanachukua thamani za watu biduni iwadh, hakuna iwadh yoyote. Tutachambua kidogo. Alhamdulillah, mie ninacho kigari kidogo dogo hivi, na wewe Sheikh Muharram unakijua, bali sikukijua tu, umewahi kukitumia. Nina miaka isiyopungua 25 kama sio 30, mimi kila mwaka nakata bima, na hata mwaka huu hivi sasa nikitoka hapa kwenye maulidi haya matukufu natakiwa nikakate bima, wa ila sitoingia barabarani. Maana ya nini ya hii bima? Bima maana yake kwa mujibu wa taarifu zao ni akiba yako inayowekwa ili siku gari yako ama ikiharibika upewe mpya kama bima yako ni comprehensive, au ikitokea ajali basi uliowaumiza watatibiwa na bima, au yule mwingine aliyeharibiwa gari yake atalipwa na bima. Yani ikhtisaran shadidan, bima imewekwa kusubiri matatizo yatokee. Sasa Sheikh Muharram, miaka 25 wakati na kile kiburaku unachokijua, mimi sijawahi kupata tatizo hata siku moja. Sijawahi kumgonga mtu na Mungu anilinde nisigonge, wala mie kusababisha ajali yoyote. Maana yake nini? Bima wamechukua pesa zangu bure kwa miaka 25. Bure bileshi. Hayo hayo ndio mambo katika eneo la bima za afya. Kama hazikutengenezwa vizuri zile nidhamu za Kiislamu, unakata bima Sheikh Muharram, nani nakukadiria kuwa hiyo bima unayo? Ukishakata bima unasubiriwa uumwe, pate maradhi ili utibiwe na ile bima. Na hii bima inataka ijadidiwe kila mwaka, ukate nyingine. Mwaka mzima umepita hujaumwa hata mafua, na Mungu akuhifadhi sana.
Ile pesa yako ya bima uliyoitoa ni kwa badali ipi? Yaani umenunua nini? Ni manufaa gani umeyalipia? Ile thamani imekwenda kama yajri sailu fil wadi, na unatakiwa ukate nyingine, wa hakadha ila qiyami saa. Kwa hiyo hizi bima kwa mifumo ya kisekula aktharia kwangu mimi si riba, lakini ni dhulma kudhulumiwa wale wateja kutoa thamani zao wakati hakuna manufaa wanaoyanunua.
Au kubeti.
La haula wala quwwata illa billah. Haya,
Mimi nadhani ni kuache upumzike.
Karamakumullah taala.
Wacha nisogeze boti kidogo hapo, unisaidie maswali haya. Wale wasafiri kwa kuchelea, ningewaomba wanuie jamu taakhiri. Wale wasafiri katika kuswali wanuie jamu taakhiri. Kuna swali limeletwa la kwanza hapa, sijalielewa lakini nitalisoma kama lilivyo. Mashehe wanatuambia, sijui mashehe gani, kama ndio nyinyi mtasema wenyewe ndio mnavyosemaga hivyo. Mashehe wanatuambia kwa mla riba na mtoa riba, dhambi ndogo ni sawa na mtu kuzini na mzazi wake. Swali, dhambi kubwa kwa mla riba ni ipi? Mimi sijaelewa, lakini inawezekana mwenzangu kawashaelewa.
Sijui.
Aliyoandika swali hili sina haja ya kumjua, ili swali la kutengeneza na halina maana, na haya yaliyoelezwa ni maneno ya kijiweni, sio maneno ya mashehe. Labda kama ni maneno ya masheke, sio mashehe. Kama masheke sawa, lakini shehe hawezi kusema maneno kama hayo. Swali la pili, kununua hisa. Katika makampuni, kwa maana mtakuwa mnapata faida kupitia ukubwa wa hisa yako. Hii inaingia wapi? Kamari, dhulma, riba au yafaa au ni katika sharika?
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ba'd. Kwanza ili nijibu hilo moja kwa moja, katika umakini wa faqihi ni kuweza kujua muamala unaingia kwenye mlango gani, na ndio msingi wa masala unapojibu katika masala ya fiqh. Jambo lolote la muamala ili ulijibu, basi kwanza ulitengenezee mlango gani. Inawezekana kuna jambo moja likaingia sura yake milango miwili. Nitatoa mfano. Sheikh Samir hapa somo yangu alipojibu kwenye suala la mtu kupewa muda wa maongezi, kalipeleka kwenye ijara. Umemsikia pale aliposema eh? Ukishakulipeleka kwenye mlango fulani, basi ahkamu zinajiweka wenyewe pale pale zikoje. Kwa hivyo na hili swali uliouliza la kununua hisa linaingia kwenye sharika, kwamba umenunua sehemu au ndo hisa ya kile kitu cha ushirika, na wewe uwemo katika wale ambao wamemiliki ushirika ule. Kwenye suala la ushirika lina ahkami zake, faida ina vipi, biashara ifanywe vipi, sharti ya biashara iweje, mgawano uende vipi, itabidi wafuate sheria za sharika zinavyosema na sio riba.
Na sio riba.
Sasa ikiwa ushirika ule wanafanya miamala ya riba, itakuwa faida zao wanazozipata ni za riba, sio dhati ya kununua hisa.
Hisa.
Dhati ya kununua hisa kama umeingia nawe kama ni mshirika. Wallahu a'lam.
Hapa kuna nyongeza ya kuwaomba ndugu wasikilizaji, wanafunzi wenzangu, wasomaji wenzangu, umakini katika kuisikiliza mada, na ndiyo maana tulianza na neno riba ni nini. Na kushukuru, lakini usiendelee kwenye kuchangia bado.
Sasa ala
Tulia kidogo. Mfanyakazi ndio kama hiyo unayosema, sikiliza. Mfanyakazi anakopeshwa kazini, labda mkopo anataka kununua usafiri au kujenga nyumba.
Tujalie milioni 9, lakini anatakiwa aje kulipa milioni 12. Hii ni riba? Swali.
Na kaida iliyosomwa hapa na Sheikh Uthman, ambao wengine wamesema ni hadithi pamoja na kwamba ni dhaifu, iliyosema kullu qardin jarra naf'an fa huwa riba, deni lolote litakalopelekea kuleta faida ndani yake kwa yule aliyekopesha, basi hilo litakuwa ni riba. Mkopeshaji kakopesha kwa milioni 9, kasema unilipe milioni 11, deni limepelekea kupatikana manufaa ndani yake kwa yule aliyokopesha, basi hilo ni riba wala halina ishkali, na ndio riba yenyewe hiyo.
Ni sawasawa na hii swali, maanake naona kama yanarudi mule mule. Serikali imetoa pesa ya mkopo, wenye shida wakachukua labda milioni 2, lakini kurudisha warudishe milioni 2.5. Je, ni riba?
Ni riba.
Na kama sio riba, basi kama ni riba, hivi sasa itakuwa ipi ambayo sio riba kwetu sisi wafanyabiashara?
Tayeb. Naam, iko sura ambayo si riba. Tunatengeneza sura za iftiradhi za kufikirika, tutasema tunazifikiria, ambazo kama tutapita mapito hayo na kwa uhalisia itakuwa ni hivyo, basi haitakuwa riba. Mfano, kesi aliyozungumza Sheikh Samir ya mwanzo, ikiwa itapita mapito hayo, basi itakuwa sio riba. Mfano, mtu kakopa pesa kwenye shirika la simu akatumiwa 10,000, akatumiwa 10,000. Ile kesi ya mwanzo nadhani kwa hivyo Sheikh Samir, akatumiwa pesa, kisha yeye anakwenda kuitoa pesa ile kwa wakala au ataitumia mwenyewe kwenye simu yake. Inavyotakiwa, lau angelimpa pesa mkononi, alikuwa anapaswa amlipe 10,000 ile mkononi, si ndio? Lakini tendo la kurushiwa pesa, maanake kuna hapa mawili yamefanyika. La kwanza, kwenye lugha yetu sisi ya Kiswahili tunasema kakopeshwa na kahawilishiwa, sio hawali ya kifiqhi kule, kahawilishiwa, yani kafanyiwa huduma ya ziada. Ilikuwa unapotaka kukopa mfano kwenye Tigo au nani na nikopesheni 10,000, ilikuwa kwambia hivi, njoo ofisini kwetu, ofisi iko sehemu fulani, nitakupa 10,000. Lakini anapokuwa anahawilishiwa ile pesa anaipata kiganjani, kuna huduma imefanywa ziada. Sasa ikiwa atakapoambiwa samahani, utakapozilipa pesa hizo atakuwa ulipe 10,100 hapo baada ya mwezi. Ikiwa ile 100 maana yake ni ile huduma ya kuhawilishiwa, basi hakuna riba. Ndio maana akasema faqihi kazi yake kuangalia muamala unakwenda wapi. Ikiwa haikuwa kwa sura ile ziada ni thamani ya kuhawilishiwa, bali ni ziada ya kukopeshwa, ukatakiwa kulipa ya ziada, hapo itakuwa riba.
Shekhe, tuna jukumu kubwa sana nilichokigundua katika milango ya kifikihi kuisomesha sana, kwa sababu hata ya maswali yanayokuja hapa mengine naona tunarudi mule mule. Sijui ule msingi wa neno riba ni nini ulikuwa haujaeleweka, au watu walichelewa, au ni kitu gani? Mfano swali hili hapa, wana kikoba wanakopeshana kupitia hiyo inaitwa nini? Kikoba. Hiyo hukaiba wanayokopeshana, makubaliano wanakopeshana, lakini siku ya kuvunja hukaiba, hicho kikoba kinapovunjwa hicho, wanagawana sawa sawa. Je, hii ni riba? Sasa kama kuna sawa sawa, riba inatoka wapi? Sheikh hawezi kupata kwa kujibu, meza mate. Ikiwa washawekana sasa tunagawana sawa sawa, hakuna kuvunjwa mtu, riba inatoka wapi? Lakini swali ndio likaja hapa panyongeza, hapa panyongeza, ambapo na mimi ndiko nitakakochomekea na mimi la kwangu. Kwa mwandiko tu inaonekana ni swali kama limetoka kule na wapi Ngurunguri. Ni kwamba inafika wakati kule kwenye kugawana sawa kuna Mwingine katika kuchangia alichangia kiasi kidogo, mwingine alichangia kiasi cha juu. Tushafanya biashara katika marejesho marejesho, sasa ile ya asili ile tunagawana sawa sawa, bila ya kujali nani katoa kingi, nani katoa kidogo. Mgano wa sawa kama ulivyosema, bila shaka hii ni sharika, hii sio riba. Sababa na hilo ndio linakuja sasa, mume na mke. Mume anafanya kazi ama biashara, mke anauza vitumbua, wakajenga nyumba, likatokea la kutokea, wanagawana sawa sawa bila ya kuangalia huyu katoa nini, yule katoa nini. Yule kwenye vitumbua vyake pengine alichangia mifuko ya sementi mpaka inaisha nyumba, mifuko ya sementi 15, lakini ya yote kafanya mume. Lakini kwa sababu wametengana, wanagawana sawa sawa. Ndivyo sivyo?
Ikiwa kwa kuridhiana mume na mke wagawane sawa kutokana na mapenzi yao, basi hakuna mushkila.
Ikiwa
Ikiwa kwa kuridhiana,
unaamini shekhe, yanayotokea sana ni kwa kuridhiana, wengi hawajui wanachofanya.
ndio inakuja hatua ya pili.
Asante.
Ikiwa si kwa kuridhiana, na mengi yanatokezea baada ya ugomvi na pengine kuzuka talaka, basi hapo kuna upande umedhulumiwa na upande wa pili umechukua haki si yake.
Kwa maana sio riba,
La, hakuna riba.
wenyewe wanasikia.
Kuna suala riba, kuna gharar, kuna dhulma, vyote vinaweza vikaingia katika uharamu.
Kwa hiyo hukumu ni haramu ikiwa watu wanatakiwa, sheria kunakuwa taklifia, utakiwa kumwambia Mungu mimi sikujua, utakiwa ulete sababu kwa nini hukujua, ulikuwa mwehu au katika kuwa taklifia katika masala ya sheria, udhuru huo katika sheria hamna.
Naam.
Ndugu Waislamu, unatakiwa ujue dini yako, kwa nini hukujua?
Naam.
Tuendelee mchango wako dakika 5.
Tayeb, ahsante. Kwanza nianze na ile miamala ya simu ambayo ile kesi iliyozungumzwa mwanzo nishaijadili upande wangu kuitolea mfano, ikiwa ziada itakuwa ni kwa ajili ya huduma uliopewa ya kukopeshwa, kurushiwa, samahani, kurushiwa kwenye simu yako. Pengine wewe unahitaji pesa huko mbali kabisa, pesa ile ukaipata ukafanya matumizi, basi hilo halina mushkila ikiwa ni huduma ya kurushiwa. Hilo nimemaliza. Kesi ya pili ambalo nadhani linaleta utata kwenye lugha iliyotumika, kesi ya kununua bando ile ulo Sheikh Samir akisema kama ni ijara, ambao mimi naweza hata nikisema biikhtisari ni manunuzi, kwamba wamekuuzia bando wao. Tatizo linakuja kwamba wanapokurushia message wamekuambia wamekukopesha. Nadhani linaanza hapo tatizo. Na huku tuna kaida, mkopo wowote utakaoleta manufaa ndani yake kwa upande wa waliokopesha, basi hiyo ni riba. Tumefahamiana? Sasa nataka kuongeza pale pale aliposema Sheikh Samir kwamba hili linawezekana lisiwe riba ndani yake. Kivipi? Ikawa umeuziwa wewe, malipo yake uje kuyalipa baadaye, kama yule aliyokwenda kununua kilo 5 za mchele dukani, akamwambia mwenye duka, lakini nistahimilie malipo, nitakuja kukupa baada ya mwezi. Mwenye duka anahesabu nimemkopesha huyu mchele. Nadhani maana ya kuitwa mkopo pale unakuja kwa swali, na ikiwa maana yake ni hiyo, basi hakuna riba ndani yake. Kwa swali leo nitakuwa nadhani nimetia taaliki na haitakuwa na mushkil. Asije mtu akasema lakini hapa imesemwa kila mkopo na huu ni mkopo. Tafsiri yake nadhani iko wazi. Ama tukija kwenye masala ya benki, kwa kweli benki inasemwa sana, na benki inapomkopesha, kwa sababu benki ina kazi nyingi. Kazi ya kwanza ni kuwakopesha watu, tunaitwa wajasiriamali au watu wa kawaida, na mikopo ya benki yote takriban lazima itakuwa na riba. Tukisema benki, maana yake hizi bunuki tijari, hizi benki za kibiashara hizi hazina khilafu kwa wanavyuoni kwamba ni haramu, kwa sababu hiyo riba aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio riba wanaofanya wao. Unakwenda kukopa, wanakwambia utatulipa baada ya miezi 6, wanakukopesha shilingi milioni 5, utatulipa baada ya miezi 6 milioni 5.5.
Ndio riba yenyewe. Kama hakuna sura ya riba kuliko hii, au kama ndio hii, kama sio basi hakuna riba nyingine. Hii ndio riba iliyokuwa haramu na ndio riba iliyokuwa ya fadhili na zama za kijahilia na nasi inaingia humo ndani. Anapokuwa mtu anakwenda kuweka pesa benki, hapo kidogo mafakiri naomba tukusaidiane naye, kenda kuikopesha benki, kenda kuweka amana benki. Nadhani umefahamu Sheikh Muhammad. Unachukua pesa zako milioni 1 unakwenda kuweka benki. Hapo hukwenda kuikopesha benki, umeweka amana benki. Kwa hivyo kwanza suala la kupatikanwa riba ya qardh haipo, kwa sababu muamala uliojengeka ni muamala wa kuweka pesa. Ni sawa sawa na wale Makuraishi wa Makka walivyokuwa wakichukua pesa zao za amana wakampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam amana. Kwa hivyo katika fiqh mlango wa wadia unahusika, na ndio maana hata wanavyuoni wa Kiislamu leo wamefikia kusema alioanzisha system ya amana ya kisheria na system ya amana iliyokuwa na uaminifu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata hawa makafiri waliokuja wa Italy ndio walipoanzishwa mabenki mwanzo, yasemekana basi wao wamechukua system ya Mtume vipi alikuwa akifanya, kisha wakaongeza wao namna kupata faida. Sasa ikiwa ni amana, ule uharamu unatokana na nini? Ninapokwenda mimi kuchukua pesa 500,000, baada ya miezi 6 nakwenda kuzichukua zile na haja, na ambao una milioni sita, laki sita, una 500,000 na 20,000. Hii 20 kwa nini tunasema haramu? Au wanavyuoni wanasema 20 haramu? 20 hii wanavyuoni wetu rahimahumullah kwanza wameweka sehemu mbili. Kuna waliosema si haramu, kuna waliosema haramu. Nazungumza wazama zetu. Wako waliofasiri kwamba ile ni hadia uliotunukiwa na kile chombo ulichopeleka ile pesa. Ijapokuwa tawili hii ni dhaifu, tunasema kwa sababu vile vyombo vinajulikana adatan kwamba vinatoa kitu kile. Na huku tuna kaida kama alivyosema wenzangu waliotangulia, ilikuwa kitu ushajua nikipeleka pale na maslahi haya ninayapata, kwa hivyo innamal a'malu binniyat. Waliokuja kuharamisha wakasema sio uharamu wa ile 20,000 kwamba ni riba, bali uharamu uliokuwa pale kuna gharar. Ile 20,000 ina gharar ndani yake. Gharar maana yake ina shubha. Inatokea wapi ile? Imepatikana wapi? Kwa jema gani mliowafanyia mimi hawa wakanipa pesa hii? Hapo ndipo penye question mark, alama ya kujiuliza. Kwa hivyo illa ya kuharamishwa ni gharar, na kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam naha an bai'i al-gharar, amekataza akaziharamisha bei za al-gharar. Mauziano yoyote, muamala yoyote utakapofanya ukawa ndani yake kuna shubha shubha, basi ni haramu.
Hii shubha ndio nini?
Shaka ya uhalali.
Asante.
Hapo ndipo wanavyuoni sasa wakaiweka ile 20,000 ya ziada pembeni, tuifanyie nini? Wenye uchamungu wao wanaiacha, na wenye wala, na wale ambao hawana uchamungu wanasema hii bwana, ndio tena yangu. Pakaja masala baadaye yakafunguka katika ulimwengu wetu leo, pakadhihiri ile pesa iliyoachwa ya ziada inakwenda wapi? Nachukua laki zangu 5, huyo shida zangu. Mwingine kachukua milioni 2, shida. Kaacha kule nyuma. Pesa ile anaitumia nani? Inatumiwa ile. Na wewe ukishakuchukua panawekwa kule kwamba nini, ukishaondoa pesa zake. Inakwenda wapi? Imma mameneja mabenki wanazichezea wao, au benki yenyewe kwa ukubwa wake inachezea wao, wanafanya watakavyo. Au ikiwa mabenki yale yameshikamana na kufungamana na mashirika si ya Kiislamu, wanapata sababu ya kuzivuta zile pesa na kuzitumia katika mambo yao dhidi ya Uislamu. Ndipo baadhi ya wanavyuoni wa miaka 20 tu nyuma wakapendelea kutoa fatwa kwamba zichukuliwe pesa zile. Ilivyokuwa illa ya uharamu ni gharar, na gharar imekuja wapi? Sababu ya shaka iliyokuwepo, yale yaliyosema huku nyuma. Hawa wamefanya miamala, hawa zile pesa wamezitumia, Kutumia kwao, pengine washamdhulumu mtu huko, washambena mtu huko, washamkopesha mtu akachukua riba. Ile riba walioipata wao ndio wanaigawanya kwenu nyinyi. Benki ikikopesha pengine inachukua riba asilimia 18 mathalan, lakini wanapokugaieni nyinyi riba mlioweka pesa wanakupeni asilimia 5-5. Ngapi inabaki katika 18? 13 zao. Sasa pale ndipo wanavyuoni wetu rahimahumullah, baada ya kuona kuna madhara kuziachia zile pesa kwa wingi wake, wakasema zichukuliwe. Ukisha kuzichukua, sharti kwa vile bado ina gharar pesa hii, ina shaka, bado ina shaka, usizitumie kwa manufaa yako binafsi, zitumie kwa jambo la jumla jamala la kuwanufaisha Waislamu. Ndio wale aliposema Sheikh Samir, jenge madrasa, chimba kisima, zipeleke kwenye umeme wa msikiti, peleka kwenye hali za vijijini, maskini ya Mungu wanahitaji baadhi ya mahitaji muhimu. Usitumie wewe mwenyewe. Kuna mtu mmoja aliniuliza swala kwamba zile pesa mimi ninazo nyingi kiasi, inajuzu kuzichukua kwenda kupeleka kwenye jimbo langu sehemu ya kampeni? Umesikia swala hilo? Yeye anajua ile haramu kuichukua. Je, na anajua kwamba kitumike jambo la jumla jamala, anataka kwenda kutumia kule kuchimba visima, kufanya mambo ya kheri, lakini vipi? Sehemu ya nini? Kampeni. Nikamwambia haisihi. Kwa nini? Nikamwambia maslahi yanarudi kwako. Maana kampeni nini maana? Upate kura. Sawa. Akarudi baada ya muda akamwambia sitarajii kabisa kugombania, lakini nataka nisipeleke kule niwasaidie watu. Nikamwambia peleka. Tizama, nia ndio yenye kubadilisha hukumu. Sasa hivi unawapelekea jambo lile lile, lakini nia yako ya mwanzo ilikuwa wale wa kurejeshea fadhila. Nia ndio inabadilisha hukumu. La pili, huna lengo la kugombania tena, lakini unawapelekea huduma kwa vile walikuchagua na kwa vile una wajibu wa kuwafanyia ihsani watu wako, kuwatumikia, umewapelekea kitu kile. Kwa hivyo mimi nahisi napendelea kupita mapito hayo. Ni gharar wala sio riba. Ni gharar kwa maana ya shubha imo ndani yake na shaka ya uhalali wake, na kutokana na hayo walioharamisha kutokana na ucha Mungu wakasema msiziguse, na waliohalalisha wamehalalisha kwa sura hiyo kwamba zichukuliwe, kuacha kwake kunaleta madhara kwa Waislamu kama ilivyotokea Pakistan, anasema Sheikh Khalid. Ama kwenye bima, nitapendelea kutoa mchango wangu kwenye bima, swala ambalo liliuliza Sheikh Uthman. Hizi bima ziko za aina nyingi kwanza, lakini takriban bima nyingi 90% ambazo zimetawanywa ndani ya ulimwengu wetu, muamala unaofanyika unatoa pesa kisha unatarajia huduma kuipata kutokana na pesa ile penye panapohitajika huduma kufanyiwa wewe kwa kadri ya sababu ya bima. Unaweka bima kwa ajili ya chombo, kikipata ajali unapewa chochote. Na hizi zinatofautiana, kuna bima ya kawaida, kuna bima iliyokuwa full. Full maana yake unalipwa kabisa kabisa, kama gari unalipiwa mpya kama ilivyo, ambapo gharama yake iko juu. Na kuna bima ya kawaida unalipa bima tu kwamba ndio umelipa. Nazungumzia kwa sababu zina maana hizi. Na kuna bima kama za matibabu vile vile, kuna za juu na kuna za kawaida kulingana na huduma unayotarajia kupewa. Bima hizi zimegeka sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni za lazima na sehemu ya pili za khiari. Bima za lazima ni kama hizi ambazo zinalazimishwa na serikali zetu, iwe hapa na kwingine, juu ya vyombo vyetu. Usafiri ni jambo la haja kwetu sisi sasa hivi, watu wawe na usafiri kwenda na kurudi, na serikali zetu zimelazimisha lazima ukate bima. Bima ile utakaa mwaka mzima, miaka 25 kama Sheikh Uthman, usitumie hata moja, kwa sababu hujagonga mtu. Lakini usipokata bima ile, lazima gari yako itasimamishwa, itaikuwa ndani tu. Sasa ufanyeje? Kama ni dhulma iko kule, dhulma unafanyiwa wewe, huna budi kile kitu kukitumia. Kwa hivyo kukata bima hii hakuna makosa kwa mtumiaji wala haramu. Lakini hapa ndio penye mushkila, ukate ile bima ya dharura, usije ukakata full. Si imekuwa ya lazima? Nimesema ziko za kawaida na kuna full. Yani ya kawaida, hata kama itatokezea dharura, mchubuko na ghasia, unafanywa kitu kidogo, lakini full maana yake unalipwa gari nzima.
Thamani ya kitu. Ukikata ya kulipwa thamani nzima, unakuja kulipwa pesa za ziada kuliko ulizoziweka. Gari yako pengine ina milioni 50 thamani yake, bima yako sana sana kila mwaka utalipa milioni 1. Baada ya miezi mitatu umegonga gari haifai, shirika la bima linakulipa gari mpya la milioni 25 kwa sababu tu bima yako ilikuwa ni full kamili. Hapa pana gharar, hakuna riba, pana gharar. Pesa ile kwa uwema gani waliokuwa nao wale wakakulipa vile, pana mushkila. Kwa hivyo wanavyuoni wakasema ule uhalali wa kutumia bima hii utumike kwa kadiri ya ule uhalali. Kuna kaida sio muharamu unaifahamu, ad-daruratu tuqaddaru biqadariha. Dharura, ukiwa umewekewa kipenu kidogo, kipazia umefunguliwa, ingiza mkono, usiingize kichwa. Kwa hivyo na wewe pale tumia ile ndogo kwamba sina budi, lazima nitembee barabarani, chukua ile kwa ndogo. Hii ni aina ya kwanza, ikiwa ni ijbari ya lazima. Na bima nyingine iliyokuwa ya ijbari ambao wanavyuoni wengi sana wameihalalisha ni kuchangia mfuko wa pensheni wanaoita. Huku kwetu tuna, kwenu tuna TSSF, sio? Kwetu sisi tuna ZSSF. Mfanyakazi yoyote akitaka sitake, pesa zitakatwa, zinapelekwa kwenye mfuko wako. Pesa zile utakapostaafu kazi unapewa pensheni yako, kisha unapewa zile pesa za kila mwezi, sijui tunaziita tena. Yaani kuna zile za mkupuo mmoja na kuna zile za ndogo ndogo. Wakasema wanavyuoni rahimahumullah, ikiwa mfuko ule unasimamiwa na serikali na serikali ikawa inakata kwa wanavyoona wewe wao, kisha unapostaafu ukapewa kitita cha pesa, usiulize waliokupa nani? Serikali. Na serikali ina wajibu ya kutizama masalih al-amma. Kwa pale inakuwa ni halali yako ile kulu hanian maria, chukua haki yako hata ikiwa haikuwa sambamba na kile ulichokichangia. Kwa vile waliokupa ni nani jamani? Serikali. Na ndio maana mashirika haya ya ukataji wa wafanyakazi siku zote nchi nyingi wanachukua ni serikali. Na halafu kulipwa kila mwezi, nenda kachukue zako zile, unachukulia kwamba serikali inakupa zawadi. Aliyokuwa hazitaki kwa uchamungu wake aziache basi, asiwatake wengine waziache. Hiyo ni bima ya kukatwa mshahara. Lakini kuna bima ya maradhi. Bima ya maradhi nayo imegawika sehemu mbili. Kuna bima ya afya ya lazima, ukitaka usitake utaingia, na kuna bima ya afya si ya lazima, ya khiari. Hii bima ya afya ya lazima ziko sehemu mbili. Kuna ya lazima, huna budi, lazima ukate, ambazo zinaingia kwenye nchi zetu sasa. Huko wenzetu wanazo. Mtu kwenye mshahara wako inakatwa bima ya afya, kwa sababu unakuwa kikadi, unapokwenda hospitali unatibiwa kulingana na kadi yako. Na ile ile bima ya afya ya lazima, lakini ina ile ya juu zaidi. Tunarudi kule kwenye gari, ikiwa ya lazima chukua ya kawaida, chukua ya kawaida. Na unapotibiwa, kwa vile ni serikali iliyokutolea, basi hakuna kosa kutumia bima ile ikiwa ni serikali imelazimisha na huna budi. Utakuta hapa waliohalalisha wamekwenda kwamba serikali, ikiwa serikali, kwa sababu serikali wenyewe wanasema ina mikono mirefu na ina wajibu wa kuwatazama raia wake. Wako waliosema hata ikiwa ni ya wajibu, mfano wa maradhi, basi utumie kile kima chako tu basi. Kama we kwa mwezi umechangia bima yako shilingi 45,000 kwa mwaka, samahani, basi ukija ukaumwa, nenda katibiwe, zikifika shilingi 45,000 usirudi tena ukiumwa mara pili. Hapo inaingia vile vile sehemu ya uchamungu wa mtu. Kwa nini? Kwa sababu kitakachotumika kuna ihtimali kwamba pesa ya mwenzako ambaye hajaumwa unakuwa wewe. Ndio pale lugha aliyozungumza Sheikh Uthmani, wamenidhulumu, wananidhulumu, kwa sababu ikiwa tutaulizwa sote kila mmoja aseme, wengi watasema tunadhulumiwa. Sasa ile ikizidi ile inamuumiza hata mtumiaji, kwamba mimi nimetumia, ndio maana yake nimedhulumu kweli, tayari inaingiza watu majonzi. Ama ikiwa bima ya khiari, hii ni ya lazima tumesema. Ama ikiwa ya khiari, basi bima ya khiari ina shubha na gharari kubwa ndani yake.
Na bora kutokujiunga ikiwa ni khiari. Na mara nyingi za khiari zinakuwa za mashirika hizi ambazo zimo mitaani mwetu, hizi ndio zinakuwa bima za khiari. Kuna shirika fulani zinakwambia tuna bima zetu hizi hapa, jiunge unayotaka. Wengi wanavyuoni wetu wa zama zetu wa Kiislamu wameziharamisha kwa sababu ya gharar ambazo zinapatikana ndani yake, shubha. Hiyo ndio hukumu ambayo sasa nini badala kwenye kuweka pesa ili uepuke gharari? Mabenki ya Kiislamu yamewekwa kama ni badala. Ukiweka pesa yako unakwenda kuichukua ile ile uliiweka. Kama hazipo benki za Kiislamu kwenye sehemu zetu, na sisi tunahitaji kwenda kuhifadhi pesa zetu maeneo ya benki, huna budi kazihifadhi, lakini mwisho wa habari utakuja kuzichukua kwa mfumo ambao tumezungumza mwanzo. Ama kwenye bima, badala yake sasa hivi uko nje ishatumika sana. Kuna taamini, maana yake ni bima. Sasa kuna taamini alijtimai ambayo sasa hivi inakuwa implement, inaanzishwa. Taamini alijtimai ambayo kwa tafsiri nyingine inaitwa taamini taawuni. Taamini taawuni duniani ipo Malaysia, wapi wapi, sehemu nyingi ipo. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba panafunguliwa ushirika, iwe ni kampuni, wawe ni watu binafsi, iwe ni msikiti wa uongozi wa msikiti wa Mufti Simba, iwe itakavyokuwa. Kisha wanakubaliana watu kwa mwezi toa 100,000, si ndio unajiunga kwenye ule mfuko wa bima. Kwa hivyo ukisha kutoa 100,000, kuna fomu pale inaandikwa, unaambiwa hivi, toa tasrihi yako, tia saini kwamba umetoa sadaka. Hiyo ndio maana taamin at-taawun. Kwa hivyo ukitoka pale unayo 100,000, huna, umetumbuiza kwenye mfuko wa kusaidiana unaitwa. Sasa kadiri wengi watakavyoshiriki ndani ya mfuko ule, na kila mmoja anaambiwa kadiri utakavyokuwa unaumwa kwa matumizi haya, kwa sababu bima, kuna watu labda hawafahamu, bima yoyote inaainishwa matumizi gani utatumia. Kuna bima unaambiwa x-ray huruhusiwi, kuna bima unaambiwa operation huruhusiwi, yaani kuna vitu ambavyo vinaruhusiwa. Kwa hivyo na nyinyi mnaweka vile vitu vyenu, bwana, bima yetu tutatibu kadha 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 kadha, na haya hatutibu. Anapoumwa mmoja wetu, sisi watu 10,000 tumejiunga na mfuko ule. Kwa mwaka kila mmoja akaingiza ngapi? Laki laki. Lakini kanuia na katia saini kwamba kafanya nini pale? Sadaka at-taawun. Manake kwanza akifa harithiwi, pili hatoshtaki nimedhulumiwa hata kama hakuumwa, nne atakapotumia yoyote katika sisi inahesabika kwamba sadaka ile kenda kapewa mtu katika wale ambao walikubaliana tuitumie. Huu ndo mfumo ambao unakuwa unaanza kutumika wa kisheria ambao hauna shubha. Lakini wakikamata watu waliokuwa hawajui sheria ya Kiislamu wanaweza kuuchezea, kama baadhi ya mabenki yanayoitwa Kiislamu duniani yako ambao wameingiza katika system za nchi zao benki za Kiislamu, lakini wanaendelea kuchezea pesa zile, miamala wanaoifanya nyuma ya pazia, wanaendelea kufanya miamala ya riba. Kwenu nyinyi wanadhihirisha miamala iliyokuwa sio ya riba. Mushkila unapatikana. Wallahu a'lam.
Shukrani. Niseme kabla sijaelekea mwisho, kutokana na muda umekwenda nabo Uislamu na maendeleo, kwa sababu tunakwenda kwenye saa 9 na nina maswali na namba dakika 5 zisiwe dakika 5 za maneno. Sheikh Kiburwa, kakae pale. Kuna Kiburwa mwingine hauji ulilala. Jamani, nataka niseme kitu. Mada yetu ni riba. Mada yetu ni riba, lakini bado yanakuja maswali hayaendani na riba, hata kwa mtazamo wa kuchungulia. Mfano, limekuja swali, mashehe wanaoletewa sadaka na zaka alafu hazifiki kwa walengwa, wanakula wao, hiyo riba? Swali hili limekuja na halina majibu. Hao wanaokula sadaka tuwaombe dua Mungu awarekebishe, waache kula sadaka za watu, watakwenda kufilisiwa siku ya Kiyama, na hiyo mada haihusiani na riba. Na hivyo hivyo swali hili la kuuza kochi 500,000, unampa dalali kochi anaenda kuuza milioni, hii haihusiani na riba, hilo nalo tunaliua. Swali la tatu kwamba wafanyakazi wanaofanya katika mabenki yasiyokuwa ya Kiislamu
Lakini ni watu wa dini, baadhi yao katika vitengo waliopo ndio vitengo vya kushughulika na mambo ya riba. Ile mishahara yao inakuwa nini au inakuwaje? Hatuchelewi. Hiyo ni mishahara yao kama kawaida, na hiyo ni kazi kama kawaida, kwa sababu asili ya kazi yenyewe siyo ya haramu, isipokuwa ndani yake ndiyo kuna haramu. Kwa hiyo mishahara yao wale na hiyo kazi haina tatizo, isipokuwa hicho wanachokifanya sasa ndiyo haramu, inakuwa ni mustakili. Tusicheleweshe maswali. Na huyu anasema kwamba ana maswali au ana swali kuhusu benki za Kiislamu, anataka tumpe maiki aseme yeye mwenyewe. Narudia, kutokana na muda, andika swali, lete andika hata kurasa zima, ikikushinda daftari lipo atakuazima Sheikh Kiungiza, ili uandike swali lako kwa urefu. Tuwaombe mabwana hawa watusaidie. Wewe mwenye maswali au swali kuhusu benki za Kiislamu, bado tunaomba uandike. Dakika 5, Sheikh Kiburwa. Una lolote?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, ndugu zangu, masheikh zangu, walimu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La kwangu ndio la kwenu, kwa sababu sote tuko hapa kujifunza na kuona namna ya kujitatua kutoka kwenye matatizo tunayoishi nayo kwenye mujtamaa wetu katika wakati wa sasa. Na somo tulilopewa na kuongozwa na mwezeshaji wetu ni riba, ndio somo lenyewe, na hakuna kigugumizi katika somo hili, na masheikh wote waliozungumza hapa wanakubali kwamba riba ni haramu. Nakumbuka moja ya aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani yasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wadharu ma baqiya min riba. Mkatazo, mcheni Mwenyezi Mungu na acheni miamala ya riba. Lakini sisi bado hatujaridhika na hili katazo, ndio maana tunaishi kwa kujaribu kuangalia upenyo kwamba tunaweza kupata nafasi na sisi tukaanza kufanya michezo katika miamala ya riba. Hii yote ninaichukulia ni kwa sababu ya kutoridhika na uamuzi huo. Wewe unapokuwa na pesa yako halafu unakwenda kuipeleka kwenye benki kuitunza, ni lazima ujue, hauwezi kupeleka tu kama mtu janja. Wewe Muislamu, sababu Muislamu atakiwa anapoishi aishi kwa kufuata kanuni na sheria. Kila jambo ambalo wewe wataka kulifanya ujiridhishe kwamba hili liko sawa katika misingi yako ya dini. Uone, je, kuweka hizi hela zangu benki halali au haramu? Ujue kabla. Huwezi ukaja ushaweka hela sasa, mimi nilikuwa sijui bwana, lakini sasa huko itakuwaje bwana? Hizi hela nitaziacha tu hapa, itakuwa vipi bwana? Sheikh, hebu toa ufafanuzi hapa kidogo. Maana hizi zimeshakuwa zangu hizi. Zimekuwa za kwako vipi? Unatafuta njia za kuhalalisha uhalifu. Sababisha kwamba hii ni riba. Sawa bwana, mimi nilipata fursa nikaweka pesa zangu kwenye benki, alhamdulillah. Wale jamaa wamejichanganya, wameniwekea na faida. Wamekuwekea faida vipi bwana? Wewe umepewa fedha ya riba, usitafute njia nyingine, ni haramu. Kwa hiyo kila hiyo ujue ni kwamba unakula haramu. Mimi katika hili ni mtashaddid,
Kabisa kabisa, nasema wazi kwamba kula riba ni haramu, na ukiweka fedha kwenye benki ambayo inafanya kazi za miamala ya riba, unafanya dhambi, kwa sababu unaingiza mambo yasiyotakiwa. Kwenye hizi benki kuna taratibu. Ziko benki zingine hizi hizi za ambao sio Waislamu wanafanya kazi ya kutunza fedha, unawalipa wewe, kaweke huko, wanaita current account au kuna nini, wewe unaweka, wao wanakulipa. Na kuna Islamic window siku hizi, kasema Sheikh mwenzangu hapo, nenda kaweke kule. Kwa nini ukajiingiza kwenye matatizo yasiyokuwepo? Kwa hiyo la kwanza, Mheshimiwa mwendeshaji, mimi nakubaliana kabisa kwamba riba ni haramu na hakuna namna nyingine ya kufanya. Lakini pia hata zile riba za kwenye simu, mimi naziita riba hivyo hivyo, kwa namna yoyote itakavyokuwa. Madhali wameshakukopesha wakakupa pesa kwamba bwana, tukukopesha wewe pesa na utarudisha na kiwango kidogo, riba wala hata silengi. Acha, unajitia nuksi bure ambayo haifai. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat, Mungu anafuta kabisa baraka kwenye mali inaingia riba ndani yake. Wacha ya nini? Sasa ilikuwa hela kidogo tu, mimi nimefanya miamala yangu alhamdulillah, kumbe nimeishiwa, wamekuja wamenipa hela kidogo, nimeongezea kidogo, riba. Epuka. Da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Jambo lolote unaloona lina shaka shaka nawe acha. Ya nini? Yaani soma imamu wetu mkubwa kabisa Abu Hanifa rahimahullah aliacha biashara ya kuuza nguo kwa kuwepo tu shubha ya faida kubwa zaidi ambayo hakujua. Sawa, basi haifai. Jiepushe kile ambacho unakiona kitakuwa na shida. Hivi sasa hapa hapa tumekaa, mashehe wanahutubia, kuna mtu nimesahau simu zangu pale, nimeletewa message, una nafasi ya kupata mkopo na pale iko pale, pata kupata mkopo na nini, usipoteze muda. Ya nini sasa ya mambo ya hivi? Kwa sababu sisi hivi tumeingia kwenye hii miamala ya haramu, ndio maisha yenyewe. Nchi nzima imeshughulishwa na mambo ya kamari, imeshughulishwa na mambo ya riba, imeshughulishwa na mambo ya hii. Haya mambo hayatufai katika ulimwengu wetu. Tumeshakatazwa. Msile riba, basi riba ni riba, acha kabisa. Hakuna namna ya kutafuta tahsin wa tajmil kwamba unajua bana hii ukifanya hivi kidogo inakuwa hata kidogo. Riba haramu. Ndio yangu haya. Asante.
Naam, shukran.